Kama ilivyo kawaida yangu, siku zote nimekuwa nikikutana na watu wa kushangaza, lakini hakuna aliyenitisha kama huyu mwanamke.
Fasi yote nishakuwa mulozi.
Maana kila mwanaume aliyekuwa naye kimapenzi aliishia kaburini, yaani alikufa.
Banamufiancer, alilunga, bwana wanakufa.
Ameshakuwa na wapenzi wengi na pia alishawahi kuolewa, lakini kila mmoja wao alikufa ndani ya miezi 3. Kila mtu anemjua anaogopa kuwa karibu naye.
Bananiita mulozi. Asemila wakulaka.
Watu kila mahali wananiita mchawi, wanasema ninawaua watu na kula miili yao. Ndiyo, umesikia kwa ufasaha, si mmoja wala watatu, bali wanaume watano wote waliowahi kuwa na mahusiano nao walifariki.
Tunaingia 2024.
Wanaume wanne walifariki mwaka 2023 na mwanaume mmoja alikufa mwaka huu 2024. Yaani sio kawaida yangu kuogopa mambo ya kishirikina, lakini wazo la kukutana na huyu mwanamke lilinifanya nitetemeke.
Apparemment ni mulozi, apparemment anajua venye anakuwa ndani, njo maana anakamata bale banaume epi anabakula maétoiles zabo, anabaua. C'est juste ça. Na njo benye binamutesa zaidi, anauliza Mungu amsaidie vraiment aweze kupona.
Inaonekana ni mchawi na anajua anachokifanya, na ndio maana kila mwanaume anayemkubali basi anakuwa hana bahati, maana ni lazima afe.
Na
Leo tumerejea tena DRC Congo kwa habari zaidi. Congo ni nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika na ni ya 11 duniani kwa ukubwa. Niliposikia hadithi hii nikasema hebu ngoja nikutane na mwanamke huyu kujua zaidi. Kwa nini kila mwanaume anayempenda anakufa? Je, kweli yeye ni mchawi kama watu wanavyosema? Na watu wanaoishi karibu naye wanamchukuliaje? Sasa tunaelekea Kivu Kaskazini katika jiji la Goma, katika eneo la Katindo anakopatikana mwanamke huyu. Tutazungumza naye kujua zaidi kuhusu maisha yake kiujumla.
Kwa majina naitwa Gloria Kalambo.
Naitwa Gloria, ninaishi Katindo katika mji wa Goma. Kila nikijaribu kujizungumzia napata ukakasi, maana historia ya maisha yangu ni ngumu sana kuwaelezea watu, na hiyo yote ni kutokana na mambo niliyopitia. Lakini mimi ni mwanamke wa kawaida tu, ninaishi peke yangu, sina watoto wala mume. Hadithi ya Gloria ilianza alipokuwa msichana mdogo. Alizaliwa katika familia tajiri sana, hivyo alikuwa akipatiwa kila kitu alichokuwa akihitaji, na pia alipatiwa malezi mazuri. Alienda shule ya msingi kisha sekondari kama wengi wetu tunavyofanya. Kadiri Gloria alivyokuwa anaendelea kukua, alifuata njia ya kawaida kama wengine. Mawazo yake yalikuwa ni juu ya kujenga familia yake mwenyewe, lakini alipofikia umri wa utu uzima, jambo lisilotarajiwa lilitokea, jambo ambalo lilimshangaza na kubadilisha maisha yake.
Kusema kweli, sijui probleme ni nini.
Kusema ukweli, hili ni jambo gumu kwangu kulizungumzia. Nilikuwa nikikutana na wanaume kwa hali ya kawaida tu na nilikuwa na furaha, lakini kama ilivyo kwa watu wengi, nilitamani kumpata mtu wa peke yangu ili aweze kunioa, kupata watoto na kuanzisha familia imara. Lakini katika swala hili bahati haikuwa upande wangu. Nilipata mpenzi wangu wa kwanza, tulipendana sana kwa miezi 2 tu, kisha tukafunga ndoa na kufanya sherehe kubwa sana. Tulikuwa na furaha sana. Lakini mwezi mmoja tu baadaye mume wangu alifariki. Ilikuwa ni siku ya kawaida, aliamka na kwenda kazini, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali mbaya na kufa papo hapo.
Sasa c'est quoi?
Wakati nilifikia nikasema
Nadhani kila mtu anaweza akafikiria ni jinsi gani mtu anaweza kupata uchungu pale tu anapompoteza mwenza wake. Baada ya mume wa Gloria kufariki katika ajali, hakumlaumu mtu yoyote. Alichukulia kawaida na akajua kuwa ni mpango wa Mungu. Hii ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Gloria. Alilazimika kumwaga mume wake na kisha kuanza kujenga maisha mapya kwa ajili yake.
kweli maisha ilikuwa nguvu sana.
Baada ya hapo maisha yangu yalibadilika sana. Nikaanza kupoteza furaha. Ilikuwa vigumu kukubali, lakini muda ulivyozidi kwenda na nikapata furaha tena. Baadaye nilikutana na mwanaume mwingine aliyenijali na alikuwa akinipenda sana. Nilianza kupata hisia kwake na mwisho wa siku akawa mchumba wangu. Miezi 3 baada ya kuanza kuishi naye alifariki kwa ugonjwa. Katika hatua hii nilianza kuogopa sana, kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya pili kufiwa na mwanaume. Jambo kama hili linatokea mara ya pili. Lakini kwa upande mwingine hatukuwahi kuwa na ugonjwa wowote hatarishi.
Sikupenda kimbilia vya kuolewa tena.
Kila wakati uhusiano mpya ulipoanza, ulijawa na matumaini na nyakati za furaha. Kulikuwa na ndoto za kujenga maisha pamoja, lakini kila uhusiano aliouanzisha ulizimika kama mshumaa na kuacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Kutoka kufiwa na mwanaume wa kwanza mpaka wa pili, hali hiyo ilifanya achanganyikiwe sana. Hii ilimwacha akiwa na moyo uliovunjika na kumfanya kujiuliza maswali kuhusu imani yake. Ilikuwa ni kama vile hadithi au mchezo wa kuigiza, maana muda wote alikuwa akihuzunika na alijawa na maswali kichwani kwake yasiyokuwa na majibu.
Najiuliza nishakalainiwa wala.
Nilianza kuwa na wasiwasi sana, nikijiuliza kama nililaaniwa au kama kuna matatizo katika historia ya familia yangu. Nilianza kuogopa sana kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yakiendelea. Mwanaume wa tatu aliingia katika maisha yangu na tukaanza kuchumbiana. Alinipenda sana, lakini naye pia alifariki baada ya miezi 3. Na jambo lile lile lilitokea kwa mwanaume wa nne ambaye nilikuwa naye katika mahusiano. Nilianza kujiuliza mambo mengi kuhusu mimi mwenyewe. Ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza, sababu sikuweza kuelewa ni kwa nini mambo kama haya yalikuwa yananitokea. Wanaume wote tulikuwa tunapendana na hatukuwa na matatizo yoyote, lakini baada ya wanaume wangu wote kufariki, nilianza kufikiria kama labda ni mimi ndiye ambaye ninasababisha hayo yote. Ndipo nilipoamua kuacha kuingia kwenye mahusiano tena, kwa sababu niliona kama watu walikuwa wanaumia kwa ajili yangu, lakini kiukweli sikuwa mimi ambaye nilikuwa nikisababisha vifo hivyo. Baada hayo yote kutokea, niliamua kutulia na kuachana kabisa na masuala ya mapenzi. Kama inavyojulikana, hakuna mtu anayeweza kukimbia changamoto zote. Kadiri nilivyojaribu kujiweka mbali na mapenzi, ndivyo mambo yalivyozidi kuwa magumu.
Wakati nilifikia nikasema,
Nilijitahidi kwa uwezo wangu wote kutoanguka tena katika mapenzi. Nilibaki peke yangu kwa muda kidogo, lakini sikuwa single kwa muda mrefu sana. Nikajiwa na mawazo kwamba baada ya miaka kadhaa nikiwa peke yangu bila watoto wala familia, nilianza kutambua kuwa labda sikupaswa kuendelea kujiadhibu kwa kuamini mimi ndio sababu ya matatizo yote. Mwaka jana nilianza kuchumbiana na mwanaume mwingine, na huyu alikuwa mwanaume wa tano, na tulikuwa pamoja kwa miezi 3. Wakati huo nilidhani kila kitu kingeenda sawa, kwa sababu nilikuwa nimeshauandaa moyo wangu kwamba nitaanza kuishi kwa furaha kwenye mahusiano yangu, na niliamini kuwa nitapona maumivu ya zamani. Tulikuwa na uhusiano mzuri kwa miezi 3 na kila kitu kilionekana kuwa sawa, na nilikuwa nikiamini kwamba safari hii nitafunga ndoa. Lakini siku chache baadaye mume wangu alilalamika kuwa na maumivu makali kwenye kichwa chake, na hiyo ilikuwa ni majira ya usiku. Tulienda kulala, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya kadri muda ulivyokuwa unakwenda. Hivyo tukaamua kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini kwa bahati mbaya mume wangu alifariki tukiwa njiani kwenda kwa daktari. Jambo ambalo lilikuwa linamfanya awaze sana. Hakuwa na watoto, hakuwa na mume, hakuwa na familia, na alijihisi kama hakuwa na sababu ya kuendelea kuishi. Lakini kwa kuwa alikuwa mwanamke mwenye nguvu, alifanya uamuzi ambao umemsaidia hadi sasa. Ingawa haukutatua matatizo yake yote, lakini anaona mwangaza juu ya uamuzi huo. Uamuzi huu ulimsaidia kukubaliana na matatizo aliyokuwa akiyapitia.
wakati alifika wakati ya kusema nataniwa.
Mume wangu nilimzika kama nilivyofanya kwa wengine, lakini niliamua kutokuendelea maisha ya namna hii. Ndipo nilipoamua kutafuta msaada kutoka kwa viongozi wa dini na kuwa karibu na Mungu, kwa sababu sikuweza kuelewa matatizo ambayo yalikuwa yakinitokea kila siku. Kila mahali watu wamekuwa wakinilaumu na kuniita mimi ni mchawi, kuanzia familia za wanaume ambao nilishawahi kuwa nao kimahusiano, kwa majirani zangu na kwa watu ambao ninafahamiana nao. Wamekuwa wakinipa lawama kwamba vifo vyote vya wanaume ambao nilishawahi kuwa nao mimi ndiye sababu.
Kwa majina wananiita Frère Emmanuel.
Mimi ninaitwa Emmanuel na ninasali na Gloria. Nilimfahamu alipokuja kanisani mara ya kwanza. Alinishirikisha shida zake zote, nami njia pekee niliona naweza nikamsaidia ni kumkaribisha kanisani na kumwachia Mungu afanye jambo juu yake.
Kuendelesha séance ya prière yenye tuko nao pamoja na Gloria. Par rapport à la question yenye mweza kuposer ndugu journaliste, et que Gloria ni
Ana matumaini kwamba maombi yake yatamsaidia kupata furaha aliyoipoteza zamani. Hata hivyo, anajua kuwa anahitaji kuwa mvumilivu na mwenye nguvu pia.
kumuletea mapensées za
Najaribu kujitoa sana katika maombi, lakini ni ngumu kwa sababu matatizo ninayokutana nayo.
Mtu huyo amekuwa akinisaidia kila siku, yuko na mimi bega kwa bega, kanisani na nyumbani. Gloria ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii, lakini kwa kuwa ameona na bahati mbaya kwenye mahusiano, sasa anatumia muda mwingi kanisani kwa ajili ya kufanya maombi. Anaamini kuwa hii ndiyo njia pekee ambayo inaweza kumsaidia kupata suluhisho.
Kaka, kitu tunaweza sema
Ninawaomba watu waniombee ili Mungu anisaidie kushinda tatizo hili na kuniruhusu kuwa na familia yangu. Pia ninataka kusema asante kwa kila mmoja anayenisaidia katika kipindi hiki kigumu, lakini pia ninaomba mniombee sana. Wakati mwingine ninajihisi vibaya sana na mara nyingi ninakuwa nina huzuni kiasi kwamba nahisi hata kukata tamaa ya kuendelea kuishi tena. Lakini ninachojua, the way ninavyomtumikia Mungu na kumuomba, natarajia muujiza kutoka kwake. Ninahitaji amani kwenye moyo wangu, na kwa kuwa sina muda mrefu kwenye maombi, nina imani kuwa Mungu ataponya maumivu yangu.
Mara mingi inaweza causer ile sana kwa dada ni question yenye kuona ya urembo wake, kujitia ndani ya mambo ya mingi, anajiwazia na anaweza kujikuta mtu wenye
Ninaona sababu mojawapo inayowafanya wanawake kukutana na matatizo kama haya ni kwamba wakati mwingine wanakuwa na kiburi, hasa wanapojiona ni warembo. Kiburi hiki kinaweza kuwafanya wahisi kuwa ni bora kuliko wengine, na hiyo inapelekea kutokumtegemea Mungu.
soit matabia wanakionyesha wenye watu wanaweza kuona ndani kama ambayo itakuwa na ndani ya maisha yetu.
Mtazamo huu pia unaweza kuwafanya watu wanaowazunguka kuwa na wivu juu yao, ingawa baadhi ya watu hawataki kuamini. Roho za giza ni rahisi kumwingia mtu ambaye hamtegemei Mungu.
Par exemple, kwamba kama alienda uza parfum sema maisha yake, ile parfum inakuwa pale maisha yake
Inawezekana mtu ambaye hakupendi akakufanyia ubaya. Anaweza kukupa adhabu kama aliyokuwa nayo Gloria ili tu kukukomesha. Ninashauri wanawake na watu wengine wote kuwa wanyenyekevu na wakarimu mbele za Mungu.
anatembea sasa
Hiyo ndiyo kinga pekee ambayo inaweza ikakuepusha na kila tatizo.
watu wote wananikatala,
Yaani mimi sina cha kusema kwa wale wote ambao wananihukumu mimi na kuniita mchawi. Sijawahi kuwa na roho ya kichawi wala kutamani kuwa mchawi. Mimi si ambaye nimewaua wapenzi wangu, ingawa watu wanazidi kunikandamiza kwamba mimi ndiye ambaye nimefanya kitendo hiko. Ushauri wangu kwa watu wengine ni kwamba usimhukumu mtu bila kujua ukweli. Wakati mwingine watu wanapitia hali ngumu na wanahitaji msaada na sio lawama. Naomba kila mtu aniombee ili Mungu anisaidie kushinda tatizo hili na anipe familia. Wote ambao tunasikiliza kisa hiki cha Gloria, najua tunatamani awe na familia yake ili aweze kuishi vizuri, na hadithi yake inatufundisha kuwa unaweza kukutana na nyakati ngumu sana kwenye maisha na ukajihisi vibaya sana, hata kama kosa sio lako. Lakini jambo la msingi ni kuwa imara katika imani na kumwamini Mungu anaweza kufanya jambo. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, unaweza ukamshauri dada huyu au kumwombea kupitia komenti. Atasoma na atafarijika. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.